Napoelekea kuhitimisha, niwashukuru tena kwa mwaliko wenu na kwa kunishirikisha jambo hili lenye baraka la kuzindua hema hili la ibada. Nataka niwahakikishie kwamba nikiwa mkuu wa nchi niko pamoja nanyi na niko pamoja na taasisi zote za dini. Na kama alivyosema mmoja wenu vizuri hapa kwamba serikali yetu huwa inatoa misamaha. Kwa anayepokea ni msamaha, lakini wanasema hakuna free lunch, si ndio? Hiyo lunch uliyokula wewe bure, kuna mtu kailipia huko nyuma, hata kama humjui. Umekaribishwa, umekula, lakini imelipiwa. Kwa hata ile misamaha tunayoitoa ni kiasi cha fedha ambayo serikali inatoa kuunga mkono shughuli za kidini. Kwa niwahakikishie kwamba tutaendelea kuunga mkono shughuli hizo. Ni imani yangu kwamba tena hema hili litakuwa chemchemi ya uzima kwa ajili ya wengi watakaoitwa na Kristo ili waokolewe. Sitarajii hema hili, alisema vizuri mwanangu Tony, kwamba litakwenda kudanganya watu wakati wote, ila hema hili na kwa baraka za Mungu na radhi za mkuu wa nchi litakwenda kukaribisha Wakristo wapate neno la Mungu ili waokolewe.
Amen.
Na mimi nawatakia kila la heri.
Amen.
Asanteni sana. Zaidi ya yote ni waombe tuendelee kuliombea taifa letu ili lidumu katika umoja, amani, utulivu na mshikamano, kwa utulivu na amani. Sasa hii ni sifa njema, na niwaombe wote tunapoelekea kwenye jambo kubwa lile, demokrasia ya nchi, twende tuweke utulivu, amani, umoja na mshikamano wetu. Najua katika jambo lile makundi ni mengi. Jana nilikuwa nasoma taarifa za chama changu, wananiambia waliochukua nafasi za ubunge ni karibu 4,000 na mamia juu yake, 4,400 na kitu. Waliochukua nafasi za udiwani ni 30,000 na kitu, mamia juu, na nafasi nyingine. Sasa hapo ni makundi mengi kweli kweli, makundi mengi kweli kweli. Lakini tukimaliza shughuli za mchujo, wote tunarudi tunakuwa kitu kimoja na tunakwenda kwa pamoja kwenye lile jambo kubwa. Kwa hiyo makundi yale yote ni waumini wenu, ni waumini wenu. Niwaombe sana maaskofu, wachungaji na viongozi wa dini kusema na waumini. Kipindi hichi tutagawana makundi, lakini watakaobahatika, watakaopata baraka ya Mungu wakichaguliwa, wakipelekwa mbele, basi makundi yarudi, Tanzania iwe moja, ili tuende tukakabili jambo letu kwa umoja. Niwaombe sana viongozi wa dini, tusaidieni hilo.